Baba Mtakatifu ameondoka kuelekea Lisbon, Ureno. Baba Mtakatifu ameondoka asubuhi siku ya Jumatano tarehe 2 Agosti mwaka 2023 kutoka uwanja wa ndege wa Fiumicino, Roma, katika ziara yake kuelekea siku ya 37 ya vijana duniani ambapo atakaa huko hadi tarehe 6 Agosti mwaka 2023. Amepokelewa na rais wa nchi ya Ureno. Taarifa hii imeandaliwa na Angela Rwezahura, Vatican, na kusoma kwenu na Libe TZ. Itakuwa kivumbi na jasho kama wasemavyo katika matukio makuu na zaidi haya vijana, Jumamosi tarehe 5 Agosti 2023, ambapo Baba Mtakatifu atakuwa na mkesha pamoja na vijana katika uwanja wa Tejo ya Lisbon. Subscribe. Baada ya kutembelea madhabahu ya mama yetu wa Fatima na pia misa takatifu siku itakayofuata baada ya ziara ya Papa nchini Ureno kwa tukio la siku ya 20 na siku ya 37 ya vijana duniani. Baba Mtakatifu Francisco katika ziara yake hii anatarajiwa kutoa hotuba 9 na homilia 2, kukutana na taasisi za kanisa mahalia, na zaidi ya yote vijana wengi ambao tayari wametoka ulimwenguni kote kwa ajili ya tukio hili. Tayari tarehe mosi Agosti, wakati wa ufunguzi wa siku ya vijana, walionekana wengi nyuso zenye furaha ya kuishi mbio na haraka zaidi au mbio na haraka ya Maria. Baba Mtakatifu Francisco ameondoka asubuhi siku ya Jumatano tarehe Baba Mtakatifu Francisco ameondoka asubuhi siku ya Jumatano tarehe 2 Agosti kutoka uwanja wa ndege hiyo Fiumicino wa Roma katika ziara ya kuelekea hiyo ya vijana duniani, ambapo huko atakaa mpaka tarehe 6. Tumeona anatarajia pia kuwasili saa 4 asubuhi katika kituo cha anga cha Figo Maduro huko Lisbon. Muda mfupi baadaye atakaribishwa na rais wa jamhuri ya nchi hiyo Marcelo Rebelo de Sousa katika ikulu ya kitaifa ya Belem. Pia katika wilaya ya Belem katika kituo cha kiutamaduni atakutana na mamlaka, mashirika ya kiraia na mashirika ya kidiplomasia. Saa 10:45 jioni katika ubalozi wa Vatican mkutano na waziri mkuu, na saa 11:30 jioni katika monasteri maarufu ya Jeronimos. Ataadhimisha pia masifu ya jioni pamoja na maaskofu, mapadri, mashemasi, wanaume na wanawake, watawa wa seminari na wachungaji. Alhamisi tarehe 3 Agosti, sherehe za kukaribisha WYD. Siku ya Alhamisi asubuhi, Papa Francisco atakutana na wanafunzi katika chuo kikuu Katoliki cha Ureno. Kisha ataondoka Lisbon kuelekea Cascais iliyo karibu, ambapo atasalimia vijana wa Scholas Occurrentes ambao wana makao yao makuu huko mchana huko na mchana kurudi kwa mji mkuu wa Ureno kwa sherehe ya kukaribishwa siku ya ulimwengu ya vijana ambayo itafanyika katika bustani ya Eduardo wa saba. Subscribe, share, comment. Hii ni ratiba ya Baba Mtakatifu katika matembezi yake ya kichungaji itakayofanyika huko Ureno, Lisbon, akishirikiana na vijana ambao vijana wa leo ni kanisa la leo, vijana wa kesho ni kanisa la kesho. Ijumaa tarehe 4 Agosti, kupitia Crucis na vijana, yani kupitia njia ya msalaba, baadhi ya vijana kutoka ulimwengu kote watapokea sakramenti ya kitubio kutoka kwa Papa katika uwanja wa So Imperio huko Belém asubuhi.
Ya Ijumaa tarehe 4 Agosti, Papa Francisco mwenyewe karibu saa 3:45 asubuhi atakwenda kwenye kituo cha parokia ya De Serafina kukutana na wawakilishi wa baadhi ya vituo vya usaidizi na misaada. Saa 6 atapata chakula cha mchana na vijana katika ubalozi wa Vatican, wakati saa 12 jioni Papa ataongoza njia ya msalaba pamoja na vijana katika bustani ya Eduardo wa saba. Jumamosi tarehe 5 Agosti, ziara ya Fatima na mkesha akiwa na vijana toka ulimwenguni kote. Kwa hiyo tuendelee kupata taarifa mbalimbali kuhusu ziara ya Baba Mtakatifu nchini Ureno, Lisbon. Tumesema hivi kwamba Jumamosi tarehe 5 Agosti, ziara ya Fatima na mkesha, madhabahu ya mama yetu Fatima yatatembelewa na Baba Mtakatifu asubuhi ya Jumamosi tarehe 5 Agosti mwaka 2023. Papa Francisco ataondoka Lisbon kwa helikopta kuelekea uwanja wa Fatima saa 2 na saa 3:30 atasali sala ya Rozari Takatifu pamoja na vijana wagonjwa katika kikanisa cha Tokeo la Mama Yetu. Karibu saa 6 mchana kurudi mjini kunatarajiwa. Mipango miwili imepangwa saa 6, saa 12 jioni mkutano wa faragha wa kawaida na wanashirika wa Jumuiya ya Yesu katika chuo cha Mtakatifu João de Brito, na saa Pio ataendelea kukutana na watu mbalimbali. Usiku kama ilivyotajwa, mkesha na vijana katika uwanja wa Tejo. Misa Takatifu Dominika tarehe 6 Agosti na kurudi mjini Vatican. Misa ya kufunga siku ya vijana duniani itaadhimishwa na Papa tena katika hifadhi ya Tejo siku ya Dominika tarehe 6 Agosti alasiri. Kutakuwa na mkutano na watu wa kujitolea wa siku ya ulimwengu ya vijana kwenye Paseo Marítimo Martins kabla ya hafla ya kumwaga katika uwanja wa anga wa Figo Maduro. Ndege ya kurudi itaondoka saa 12 jioni na robo na kufika kwenye uwanja wa ndege wa Fiumicino Roma saa 4:15 usiku. Basi mimi Libe TZ nikusomea taarifa mubashara kabisa katika studio zetu za Libe TZ. Jioni. Subscribe, share, comment. Hiyo ndio ratiba na ya ziara ya Baba Mtakatifu akiwa huko Lisbon, Ureno. Subscribe, share, comment. Kitu kizuri kisikiwe na wengi. Mungu akubariki sana katika maisha yako yote na mafanikio mema.